Kitabu cha Danieli 5 mstari wa 11 12. Kitabu cha Danieli. Kitabu cha Daniel mlango wa 5 mstari wa 11 12. Danieli 5 11 12. Nitasoma maandiko ambayo nafikiri wengine mmewahi kuyasoma, wengine hamjawahi kuyasoma, lakini ni hadithi ambayo wengi tunaifahamu. Maandiko yanasema, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho wa miungu watakatifu anakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mstari wa 12, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika huyo Danieli, ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Ngoja nikupe background kidogo kama huijui. Miaka mingi sana iliyopita, wale watu ambao wamewahi kusoma historia, ulimwengu ulikuwa unatawaliwa na falme chache kabisa. Wakati huu ulimwengu ulikuwa unatawaliwa na ufalme unaoitwa Babeli au Babylon Kiingereza. Mfalme wa Babylon au Babeli alikuwa anaitwa Nebukadreza. Babeli kijiografia iko karibu na Iran na Iraq mashariki, karibu na Iran na Iraq. Mfalme Nebukadreza alikuwa anataka kuchukua watu wachache, vijana wachache kutoka Yerusalemu awalete Babeli, waje wafundishwe elimu ya Wakaldayo, lakini nao waendelee kuwafundisha watu wa kule Babeli. Ni kama vile sasa hivi tunafanya kitu kinaitwa technological transfer. Japani inapeleka watu Marekani, wanakaa kule, alafu wakirudi Japani wanaenda kufundisha ile teknolojia kule. Inaitwa technological transfer. Na kipindi hicho alifanya hivyo hivyo. Kwa Nebukadreza akaoda vijana kadhaa wachukuliwe kutoka Yerusalemu ili waje Babeli, wapewe shule, wafundishwe lugha, alafu waweze kuwa wafanyakazi wa ufalme. Kwa nini? Kwa sababu kwa historia mpaka sasa hivi Wayahudi they are very clever, wana akili sana, very talented. Kwa kila nchi ilitamani kuwa nao. Nebukadreza akatuma watu wakaenda kuwachukua vijana wakawaleta Babeli. Katika vijana walioletwa Babeli kutoka Yerusalemu walikuwa vijana kadhaa, wengi kidogo. Lakini katika wale vijana, Biblia haizungumzi kuhusu wale wengine wote, inazungumza kuhusu vijana wanne: Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego. Kwa nini nawazungumza hao wanne? Kwa sababu ni vijana katika wale vijana wengi walioamua kuongeza thamani yao na kutoharibu thamani yao hata kama wako nje ya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakuonyesha kwa nini waliamua kutunza thamani yao. Walivyokuja Yerusalemu, mfalme akasema walishwe chakula cha mfalme, wakae mezani kwa mfalme, walishwe ili wanenepe waweze kutumika vizuri. Danieli akamfuata yule anayewalisha, akamwambia, naomba sisi tusile hichi chakula, tusijitie unajisi kwa vyakula vya nchi ambayo sio nchi yetu, turuhusu tule mtama. Yule jamaa akamwambia, hapana, mkila mtama mtakonda, alafu mfalme ataninyonga. Akamwambia, sasa ututest, tupe wiki moja mbili tule mtama, ukiona tumepungua basi, lakini ukiona tunanenepa endelea kutupa mtama. Wakapewa mtama, wakala mtama na maji, wakaendelea kunenepa. Yule mtu akaweza kuendelea kuwapa mtama. Historia inaniambia wakati Danieli anachukuliwa kutoka Yerusalemu kuletwa Babeli, alikuwa na kati ya miaka 17 mpaka 18. Kwa hiyo alikuwa ni kijana, sema kijana. Sasa Danieli ameexist, ameishi kule Babeli kwa vipindi vya wafalme watatu mpaka wanne. Ameletwa wakati wa mfalme Nebukadreza. Nebukadreza akaota ndoto, Akamtafsiria ile ndoto, kama mnakumbuka ile ndoto ya mti. Nebukadreza ufalme wake ukaisha, akaja mtoto wake anaitwa Belshaza, akaota ndoto. Danieli akaletwa, akamtafsiria, akaondoka kwenye ufalme. Akaja mtoto wake anaitwa Dario, akaota ndoto, Danieli akamtafsiria. Sasa huu ni wakati ambao mtoto wa Nebukadreza ameota ndoto, ameita wachawi, Wakaldayo, wanajimu, anashindwa kuelewa nini kinafanyika. Watu wakamfuata wakamwambia, kuna mtu anaitwa Danieli, aliwahi kumtafsiria baba yako, kuna kijana anaitwa Danieli. Wakaldayo, wanajimu, wachawi wameshindwa kukutafsiria ndoto yako, mwite udogo atakutafsiria. Kwa nini namzungumzia kuhusu Danieli? Kwa sababu kwanza alikuwa kijana, lakini hakutamani kuishi maisha ya watu wengine wanavyoishi ili wafanane nao, kwa sababu wanataka kufanya kazi pamoja na rais au na mfalme. Alitamani kuishi maisha matakatifu kwa sababu aliifahamu thamani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliifahamu thamani yake. Wakamleta Danieli akatafsiri ndoto. Sasa kufanya hadithi iwe fupi, walimleta Danieli, Danieli akatafsiri ndoto, maisha yakaendelea. Sasa kuna vitu ambavyo ukimsoma Danieli, hata katika nyakati ambazo wakati wa mfalme Dario sasa walitaka kumkamata, wamshitaki, wamwambie mambo ya uongo, wamfunge, wakashindwa kitu cha kumshtaki Danieli, kijana lakini anampenda Mungu. Wakaambizana, wakasema hivi, maandiko nasema, wakasema hatuwezi kumpata kosa lolote Danieli unless tumsingizie chochote kinachohusu Mungu, kwa sababu hapo tutampata. Wakaenda wakamconvince mfalme Dario, wakamwambia tengeneza sanamu na waambie watu yoyote aabudu utakachokisema wewe, asimwabudu mtu mwingine. Wakajua hapa tumempata Danieli. Na kweli maandiko yanasema Danieli alivyoona kwamba mfalme amegonga mihuri ya kusema ule wito aliosema kwamba hakuna mtu kumwabudu mtu mwingine, maandiko yanasema Danieli akaenda nyumbani kwake akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Waislamu wanaita kibla, kuelekea mji mtakatifu. Akafungua milango kuelekea Yerusalemu. Maandiko yanasema akasujudu, akashukuru kama ilivyokuwa desturi yake. Wakaenda kumwambia mfalme, jamaa anasali kule, anamuomba Mungu wake, na wewe umeshaweka katazo. Wakamkamata, wakamtupa kwenye tundu la simba. Historia inaniambia wakati ule anatupwa kwenye tundu la simba alikuwa na miaka 70, kwa sababu alikufa na miaka 80. Angalia kijana ambaye amekuwa katika kuhakikisha thamani yake haiumbishwi na kitu chochote, japokuwa ameenda uhamishoni. Sasa hivi vijana wengi, kitendo cha kuja Dar es Salaam tu, thamani yako na uwezo wa kuiharibu. Unaweza ukatembea na yoyote, ukalala na yoyote, ukaongea chochote, ukala chochote, una compromise thamani yako kwa sababu tu uko mjini. Pamoja na katazo, Danieli akaenda chumbani akasali, akijua kabisa ya kwamba pamoja na katazo la mfalme Mungu ataniokoa. Naomba nikwambie sentence hii: when you know your value, you know who you are. Unapoifahamu thamani yako, unajitambua wewe ni nani. Wewe ni nani.